Hatimaye leo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika majira ya mchana, uongozi wa klabu ya timu ya Yanga Sports Club umesema kwamba rasmi wameacha kufanya kazi na kocha mkuu wa timu ya Yanga Sports Club na yupo si mwingine bali ni Miguel Angel Gamondi. Hii imekuja baada ya kuonekana kwamba Miguel Angel Gamondi kuna makosa baadhi amefanya katika siku za hivi karibuni. Kwanza kabisa, kosa la kwanza kabisa katika mchezo kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya Tabora United ilionekana kwamba hakumchezesha Kibwana Shomari wakati ambapo kulikuwa kuna uhitaji mkubwa kabisa kuanza katika first 11 katika mchezo ule pale vile. Lakini badala yake alimwanzisha Dennis Nkane ambaye kiuhalisia sio beki wa kutokea upande wa kulia, lakini ni winga wa upande wa kulia na katikati. Lakini vile vile pia baada ya mchezo ule pale vile kuweza kumalizika, uongozi wa klabu ya timu ya Yanga Sports Club ulitaka maelezo kuhusiana na mwenendo mzima kabisa katika upangaji wa kikosi ndani ya timu ya Yanga Sports Club na kumuita kwa kikao cha dharura pale Serena Hotel, lakini badala yake kocha Miguel Angel Gamondi aligoma kabisa kwenda kwenye kikao. Hivyo basi jambo hili la pili, uongozi wa timu ya Yanga Sports Club ulianza kuona kwamba huyu ni kocha ambaye kwanza ana madharau na timu pamoja na uongozi wa timu ya Yanga Sports Club, na pili hana machungu juu ya hali ambayo timu ya Yanga Sports Club inapitia katika kipindi cha hivi sasa. Lakini pia vile vile jambo lingine ni kuhusiana na wachezaji baadhi kutokuwa na mapenzi na kocha Miguel Angel Gamondi, kwa sababu wanasema kwamba ni kocha ambaye anawapanga benchi, lakini kiuhalisia ni kwamba litakuwa waanze katika first 11 ya kila mechi. Lakini pia ikumbuke mchezaji kama vile Jean Othos Baleke ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri sana, lakini kocha Miguel Angel Gamondi amekuwa akimtumia sana sana kama sabu katika mechi mbalimbali. Hii tena ni baada ya kufusiwa na washabiki pamoja na uongozi wa timu ya Yanga Sports Club. Hivyo basi katika makosa haya hapa hivi baadhi imeonekana kwamba ni vyema kwa sasa hivi kocha wa timu ya Yanga Sports Club na yupo si mwingine bali ni Miguel Angel Gamondi aachie ngazi katika timu ya Yanga Sports Club na kumruhusu tena kocha mwingine ambaye atazidi kulisukuma jahazi. Je, kama mdau na maoni gani kuhusiana na jambo hili hapa hivi la uongozi wa timu ya Yanga Sports Club kumwachia Miguel Angel Gamondi? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare.